Mwana Global TV, siku imebadilika, ilikopo ni tarehe 5, sasa ni tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Sio siku tu imebadilika, pia hata majina ya watu yamebadilika. Kuna mtu alikopo anaitwa Gladness Kaaya, leo hii anaitwa Miss Gladness Kaaya, Miss Arusha mwaka 2019. Lakini pia kuna mtu alikopo anaitwa Magreat Geddy, sasa hivi anaitwa Miss Magreat Geddy, Miss Arusha namba 2 mwaka 2019. Lakini pia kuna mtu alikopo anaitwa Halima Rashidi, leo hii anaitwa Miss Arusha namba 3 mwaka 2019. Nipo naye mkono wangu wa kulia hapa. Mambo vipi?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Unaelezeaje siku hii kabla sijaanza kukuuliza mambo mengine?
Kwa kweli siwezi kuelezea kwa sababu na furaha sana.
Kwa hiyo kwa sababu una furaha sana inaishia hivyo. Wakati unaingia kwenye mashindano haya, kwanzia unaanza kushiriki. Kujibu. Tunaenda kwenye kushiriki Miss Kanda sasa. Umekuwa watatu. Kwenye Miss Kanda huwa kuna majibu, kuna maajabu yake. Unaweza kushangaa mshindi wa tatu akawa wa kwanza kwenda taifa au akawa wa pili. Malengo yako ni nini kuelekea Miss Kanda?
Malengo yangu ni kufika mbali. Inamaanisha Miss Kanda, Mungu akijalia, niwe hata namba 1.
Wewe namba 1. Ukienda taifa unawaahidi nini wakazi wa Arusha na wale wote wanaokufahamu?
Na waahidi wana Arusha kwamba nitawakilisha vyema.
Huyu ni Miss Arusha namba 3, anafahamika kwa jina la Halima Rashidi. Tutaenda kumsikiliza na kumtazama Miss Arusha namba 2 na namba 1 kupitia hapa hapa Global TV. Usiondoke. Hii ni Arusha, niko na Margaret nikimwambia kati ya nyimbo ambazo wakati huu angependa kuzisikiliza.
Nyimbo hii ya Diamond mpya, Kanyaga.
Kanyaga. Wakati mimi ningekuambia kwamba ningemshauri asikilize Never Give Up. Is it?
Yeah.
Waambie watazamaji wa Global TV kwa nini nakwambia ungeisikiliza Never Give Up.
Well, kwa sababu mimi ni pageant veteran. Nimeshawahi kushiriki mashindano ya urembo kabla, lakini sikuwahi kushinda wala kuwa hata mshindi wa pili. Lakini sikuwahi kukata tamaa, nikarudi tena, nikashiriki tena mashindano ya urembo na leo nimekuwa first runner na nashukuru Mungu.
Tafsiri hii kwako kwenye maisha yako inakupa tafsiri gani?
Well, katika maisha wanasema life is like a disco. No matter how many times the music changes, you have to keep dancing. Kwa hiyo hata maisha yakikubadilikia kiasi gani, wewe inabidi tu uendelee kucheza mziki ule. Yeah, that's how it is.
Kuna uwezekano wewe ukibahatika kwenda Miss Tanzania utakuwa ni Miss ambaye una fans kutoka mikoa miwili tofauti. Mwaka jana ulishiriki kutokea Dar es Salaam.
Yes.
Ilikuwa
Ilikuwa Miss Ilala, then Miss Dar es Salaam.
Miss Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo mwaka huu utaenda ukipita kanda utaenda na mafans kutoka Arusha na mafans wako wa Dar es Salaam pia wanatarajia kukuona.
Yes, kwa sababu Arusha ni hometown, yani sehemu ambayo nimezaliwa, nimekulia, lakini Dar es Salaam ni sehemu ambayo nimeishi pia na nimesoma University of Dar es Salaam, nimefanya kazi Global TV in Dar.
Oh.
Najua mtakuwa mnaniona right now.
Yeah.
So ni sehemu mbili ambazo nimekuwa nikiishi katika maisha yangu. Kwa hiyo nadhani sehemu zote mbili nina fans.
Global TV inaendelea kuwa familia ya warembo kwa sababu mwaka jana tulikuwa tuna Teddy Mkenda naye alikuwa Taifa na huyu pia. Hivi kuna miujiza gani kwenye masuala ya urembo kwamba mwaka huu mtu anakosa alafu mwaka unaofuatia anafanya vizuri au anapata? Ni milako gani ipo katika haya mashindano?
I would say si miujiza, ni kujifunza kutokana na vitu makosa ambayo umeyafanya mwanzo. Ukifanya makosa mwanzo ukarekebisha makosa yako, lazima utafanya vizuri. Kwa sababu hata Gladness mwenyewe alikuwa Miss Arusha mwaka jana na hakushinda.
Of course, namba 5, alikuwa namba 5 ya.
Yes, alikuwa namba 5, lakini leo amekuwa Miss Arusha. Kwa hiyo nadhani ni ile kurudi, kujiamini na kujifunza kutokana na yale makosa uliyofanya mara kwanza.
Na wewe Ilala kule alikuwa namba ngapi?
Nilikuwa namba 4.
Namba 4.
Yes.
Hii ndo Never Give Up. Mwisho kabisa sasa, hii nafasi ya kuwapa nafasi washiriki ambao hawajaingia top 3 kwenye mashindano haya ya urembo unaizungumziaje? Inatoa nafasi kwa watu ambao walifanya labda bahati mbaya au hawakuonekana kutumia nafasi hiyo kushinda, au inatumika kama kuwanyima nafasi ambao hawajapata uzoefu katika mashindano yaliyopita?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu haya ni mashindano.
Tafsiri ya kukuambia hivyo ni kwamba tumeona wa kwanza alishiriki mwaka jana kutoka Arusha ndo wa kwanza, na wewe ulishiriki Dar es Salaam umekuwa wa pili.
No, yes. Yes.
Hauoni kwamba Imesababisha labda wale ambao hawakushiriki mwaka jana wamekosa uzoefu, mmewashinda kirahisi.
Ndio maana nasema haya ni mashindano. Saa nyingine anaweza akashinda mtu ambaye hakuwahi kabisa kushiriki kwenye mashindano yoyote, na inatokea mara nyingi sana kuliko hata wale wanaorudia. Usually wale wanaorudia waga wanakosa. Kwa hiyo ni kusema siku nyingine labda umelalia upande mzuri, umeamka vizuri, umeshinda, umeona? Au umewazidi wenzako kwa kiwango fulani. Kwa sababu kama mimi nilikuwa mwaka jana yule yule na siku improve leo nisingekuwa hapa.
Okay.
Yes.
Bana, nikushukuru sana. Huyu ni mwana Global TV family, kwa sababu akishapita pale kwenye ile familia tunasemaga siku zote tunaishi kama ndugu. Nimechelewa kwa kufahamu DX. Okay, poa, tunaenda kupiga DX ni moja kati ya shairi ambalo huwa ameliandika. Yaani sio na tafsiri tofauti, sio?
Yes.
Poa, tutaenda kupiga story pia na mshindi nambari 1, alafu tutakuwa tumekamilisha kwa siku ya leo. Mimi nasema kabisa huu ni usiku wa Never Give Up. Kaaya, Gladness Kaaya, Miss Arusha mwaka 2019. Mambo vipi?
Safi, mzima kabisa.
Mzima wewe? Hongera kwanza.
Asante sana.
Hii ina maana gani kwako?
Siwezi kueleza zaidi lakini nafurahi sana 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 sana. Naamini kama umepangiwa kitu kitakuja hata kama kikichelewa, lakini mimi naamini Mungu hachelewi wala hawai, anamjibu mtu kwa wakati.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikopo na kuona kuanzia unakuja mazoezini for second round, kwa sababu mwaka jana ulishiriki.
Ndio.
Mwaka huu nikopo yani katika watu nikopo nikiwaangalia nasema una moyo wa kuthubutu na kuendelea kuthubutu na kuthubutu. Ujasiri wa wewe kushiriki tena mwaka huu umeutoa wapi?
Mjasiri kwa sababu kwanza napenda kuwa mwanamitindo na hii ni platform kubwa sana kwangu, kwa ndio maana niliamua kuendelea. Yes.
Ukisikiza nyimbo ya Harmonize sasa hivi ya Never Give Up, unapata hisia gani?
Kwa kweli najiona mimi.
Unajiona wewe?
Najiona mimi.
Unaona amekuandikia wewe kabisa.
Kwa kweli naona ameniandikia mimi kabisa mashairi yote, mistari yote. Naona kama alikuwa ameniandikia mimi, yani kwa kweli siwezi kueleza.
Tafsiri ya machozi yako ni nini? Tumeona ulikuwa unalia baada ya kutangazwa kwamba wewe ni mshindi.
Yani ni kwamba nilikuwa na furaha kiasi kwamba sijui nielezeaje, lakini I was so happy, so happy. Yani hivyo.
Umeandika historia kwenye ukoo kuwa Miss wa kwanza kutoka hapa kwenye ukoo. Umeandika historia kwenye mtaa na kwenye mkoa. Pia unakutazama, unawaambia nini unapoenda kuwakilisha kwenye ngazi ya kanda pamoja na taifa?
Kwanza nawashukuru kabisa wote waliokuja leo kutusupport. Pili, naambia kama watu wana ndugu zao, watoto zao, wawaruhusu nao washiriki. Alafu tatu, nawakaribisha pia kwenye kanda waje kunishangilia.
Hii ndo Never Give Up kwa siku ya leo. Nikupe mkono pia wapongeze, alafu nipige picha na wewe. Hizi nafasi waga hazitokei. Asante sana Gladness, nikutakie kila la heri. Mtazamaji wa Global TV, huu ni usiku wa Never Give Up, naendelea kuambia hivyo. Katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Tumeona kwa Gladness ambaye yeye mwaka jana alikuwa ni mshindi namba 5, yani best loser, aliingia kanda kama best loser japo kufanya vizuri. Mwaka huu amekuwa ndo number 1 Miss Arusha mwaka 2019. Lakini pia tumemwona Magreat, yeye alikuwa ni Miss Ilala namba 2, leo hii pia amekuja kuwa namba 2, lakini zawadi alizozipata labda kuna uwezekano hakuzipata Ilala. Hii ina tafsiri gani katika maisha? Endelea kucomment hapo. Je, wanastahili pia hizo platform? Tunaenda kwenye Miss Kanda na Miss Tanzania, tutarajie nini kutoka kwao? Mimi wananiita Korumbas Lebabas, mjeshi nisiyekuwa na vila lakini na nyota kali ya kutazama na wewe kupitia Global TV, na kwa siku ya leo ndo tunamaliza. Tayari. Mtazamaji wa Global TV, tumeshawasikiliza wadau mbalimbali hasa washiriki. Mshiriki wa kwanza ambaye amefanikiwa kuwa Miss Arusha. Kuna uwezekano akawa Miss Tanzania, nimemtabiria. Mwaka 2019 Gladness, tumemsikiliza Magreat Miss Arusha namba 2, lakini na Halima pia Miss Arusha namba 3. Wadau wana nafasi ya muhimu sana na wao kutoa maoni kwa namna ambavyo shindano limeendeshwa. Je, hawa watatu wote wanastahili kuwepo na top 5 pia wanastahili au kuna ubabaishaji? Niko na mdau wa masuala ya utalii pia ambaye yeye anahusika na utamaduni wa kwetu, ana ya kwetu Culture Tourism Fair. Mheshimiwa, mambo vipi?
Ah, safi Kolumba, habari yako?
Kwa sababu tumekutana viwanja, nimeanza na mambo vipi, lakini heshima yako.
Haina shida. Salama tu.
Tumeshiriki wote kuanzia mwanzo. Umelionaje shindano hili la Miss Arusha?
Ah, unajua kwenye mashindano ya urembo kuna mambo mengi sana. Na mimi nadhani majaji wamefanya kazi yao na sisi watu ambao ni watu wa michezo, majaji wakishafanya kazi, ninaamini kila kitu kimeenda sawa na mshindi amepatikana. Kilichobaki ni kumsupport mshindi na wale wengine ambao wamepata nafasi mbalimbali kuwa support ili waweze kutekeleza majukumu yao mengine.
Kwa sababu swala la urembo ni swala ambalo linajajika kwa macho tu. Yaani ukimtazama mtu unaona huyu ni bora kuliko mwingine.
Unahisi wa kwanza, wa pili na watatu walikuwa ni bora kuliko wale 18 wengine?
Unajua labda watu hawaelewi. Unajua kwenye mambo ya urembo kuna vigezo vingi vinatumika kumpata mshindi. Na ushindani sio tu ile siku ya mwisho ambayo tuko ukumbini tunaangalia. Kuna mambo mengi kuanzia kwenye kambi za warembo, kwenye maisha binafsi, tabia, kwenye ubunifu, kwenye pia maumbile yao watu hawaelewi. Unapoenda kwenye maumbile kuna vipimo maalum ambavyo vinaweza kumdisqualify mtu. Hata kama mtu anaweza kuwa mrembo sana lakini kukawa na sifa fulani ambazo ni za msingi sana, akienda mbele zitamwangusha. Kwa hiyo wale wataalamu huwa wanaviona vitu vya namna hiyo, vitu ambavyo unakuta watu wengine wa kawaida wanaweza wasivione. Kuna swala la height, urefu, unajua kuna upana wa mtu na kuna urefu, ufupi, kuna mambo mengi yanaangaliwa, sio jambo moja.
Pana, urefu, ufupi.
Na wakati mwingine kama sio technical person kwenye mambo ya urembo unaweza kusema yule amependelewa au nini, lakini kwa mtu ambaye anajua utaalamu wa urembo anaweza kusema mimi nimeona ni it's okay, nimeona ni sawa tu, kwa sababu yule aliyeshinda akiandaliwa vizuri ana vigezo vingi ambavyo vinaweza kumfanya kasogea mbele.
Ni sawa. Lakini pia ni mshindani alihitaji kushinda.
Yes.
Mwisho kabisa tumeona umetoa zawadi. Swali langu la mwisho, zawadi yako ilikuwa inahusiana na nini na kwa nini umeguswa kutoa zawadi kwenye shindano hili kwa siku ya leo?
Kwanza mimi naitwa Jaffe Jackson Mswaki, ni muandaji wa Kwetu Cultural Tourism Fair Dodoma. Ni tukio ambalo nataka kutangaza utalii wa kitamaduni na mambo kale na rasilimali na vitu vyote wanavyofanya Watanzania na vitu vyote ambavyo viko ndani ya Tanzania. Ukisema vitu vyote, unajua hapa nimesema utamaduni kama kianzio cha kwanza, lakini hapo vitu vyote ni vyote, mbuga, sio maziwa, chakula, mavazi, chochote kile ambacho sisi ndio tunalenga kutangazia Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Na katika mashindano ya Miss Arusha mwaka huu tulitumia nafasi hii ya Miss Arusha kwa sababu sisi tunatangaza utalii wa ndani wa Tanzania, pia ni kama wadau, tulikuwa tunatafuta namna ya kupata mabalozi ambao watasaidia kutangaza tukio la Kwetu Cultural Tourism Fair. Ni vivutio vikubwa sana kama Selous, Ruaha National Park, Katavi National Park, kuna Gombe, kuna maeneo mengi sana, viko vingi sana ambavyo tunataka sisi kama Kwetu kuweza kutumia hawa warembo kuweza kutangaza.
Viko vingi sana. Okay. Basi mimi nikushukuru sana kwa hiyo platform ambayo mnaitumia, lakini pia Global TV ni moja kati ya watu na tunaodhamini hii ya kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja siku zote.
Yeah. Niseme tu kwanza nishukuru management ya Global TV, mkurugenzi, manager wake, tumekuwa tukishirikiana Abdalla Mlisho, Mesha El Kichigongo, tumekuwa nao pamoja na wamesema watasupport ya kwetu, na kwa nashukuru sana kwa hilo.
Abdalla Mlisho.
Kwa kukutana na mdau wa Global Arusha pia imekuwa ni habari njema pia.
Okay.
Asante.
Haya, karibu sana mtazamaji wa Global TV, na hii ndo mwisho sasa. Mwisho hiyo, kuna mwisho na mwisho kabisa. Hii ni mwisho kabisa masuala ya Miss Arusha mwaka 2019. Tukutane Miss Arusha mwaka 2020 kama Mungu atatujalia uzima huo. Mimi naitwa Korumba wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.